Mr. Edgar, bwana mambo vipi?
Poa kabisa.
Bwana, ligi unaionaje kwa namna ambavyo imeanza? Mzunguko wa pili leo Young Africans anaenda kucheza. Kwa namna ambavyo tumeshuhudia matukio yaliyotokea last season, tumeletewa mfumo mpya wa video support kwa maana football video support. Matukio ambayo tayari yameanza kuonekana na yanafanyiwa kazi. Kwako imekuja kuongeza kitu gani kwenye ligi yetu?
Mimi nadhani tunahitaji muda na tunahitaji muda katika kipindi ambacho ni vigumu sana kuescape teknolojia kwenye football, na tumetoka kwenye mashindano ya Kombe la Dunia ambayo yalikuwa yanafanyika Marekani, Canada pamoja na Mexico. Nadhani tumepata maswali na majibu ya kutosha sana, na FIFA imezidi kuongeza maswali mengi kwa namna gani tunatakiwa kuboresha sana kuhusiana na teknolojia kwenye football. Hamna mtu ambaye aliamini kwamba kuna siku Kombe la Dunia litakuja kuwa na teknolojia kwa wakati ule, wakati ambako tunaona wanaongeza waamuzi, wanaongeza kamera, lakini tukaona mpaka wanaleta mpira ambao ulikuwa na chip ndani yake, na hiyo ni teknolojia, mpira ambao chip yake ilikuwa ina uwezo wa kupeleka taarifa mara 500 kwenda kwenye chumba cha VAR, kitu ambacho najiuliza kwamba ni wakati gani ambao tunajaribu kukimbiza dunia ya teknolojia ama kuadapt na wenzetu, lakini unaona wao bado kila siku wanazidi kuboresha, sio? Wakati watu wanalia kuhusiana na VAR kuja Tanzania, lakini unaona waandaaji wa mashindano ya kidunia wanaboresha zaidi kila siku, na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kila siku, vinakuwa updated kila siku kila siku. Kwa hiyo na sisi kama tunahitaji kuwa na ligi bora, mashindano mazuri, nadhani lazima tuendane na kasi ya dunia ilivyo. Kwa sasa hivi tunaizungumza ligi ambayo iko kwenye top 10 bora barani Afrika, tunapata wachezaji wazuri wanakuja, tunapata scouting bora wanakuja, viongozi kwenye technical area, makocha wanakuja. Nadhani hii inazidi kutengeneza pia wigo mpana wa mataifa mengine kufuatilia Tanzania, ligi inaendeshwaje, na ubora huo unaanzia kwenye facilities ambayo tunazungumza mambo ya miundombinu sasa na ishu ya viwanja, tuwe na viwanja bora, lakini namna ligi ambavyo inaendeshwa. Tunapongeza kwa hii hatua ya kwanza, kwa sababu hata rais alizungumza kwamba VAR ni gharama kubwa kuwa nayo, sio? Na aina ya viwanja, idadi ya mechi ambazo tupo nazo, lakini hapo utahitaji pia kuwa na watu ambao watakuwa wana operate zile VAR. Kwa hiyo lazima utawapeleka shule, utaenda kuwa train na utapata kuwasimamia VAR kuzihamisha kama hivyo, lazima uwe kwenye time pia, time management uwepo. Kwa hiyo vyote vinahitaji gharama, lakini tunaanzia wapi? Ni kama hivyo ambavyo wameleta msimu wa kwanza, hatuwezi kwenda tena kuangalia namna gani tunaweza kupunguza lawama za waamuzi. Hatuwezi kuondoa makosa ya waamuzi, lakini tunaweza kupunguza makosa ambayo yamekuwepo kwa waamuzi. Mfumo ambao ulishatumika, nilikuwa natazama hata mwaka 2021 kule Lithuania kwenye mashindano ya dunia ya soka la ndani yalijaribiwa na FIFA, sio? Lakini ni mfumo ambao Spain mwaka 2024 kwa ligi ya daraja la tatu kwa upande wa wanaume, ligi ya wanawake, ni mfumo ambao ulianza kutumika pale Italy pia walishautumia huo mfumo. Kwa hiyo umekuja kwetu Tanzania kwa mara ya kwanza tunaujaribu, tunautumia, ni namna sisi tutautumia vipi, kwenye setup gani? Na ndio maana ukitazama namna walivyotengeneza yale mazingira, kompyuta zinavyoonekana, setup pia ya zile nyaya, ni kitu ambacho tunatakiwa kuboresha zaidi, kuwa katika muonekano, kwa sababu unaizungumzia ligi bora, lazima pia tuendane na kila kitu ambacho kina ubora, watu ambao wanasimamia. Ukitazama tofauti ya VAR na football video support ni kwamba VAR yenyewe inakuwa inafuatilia mchezo mzima, lakini video kwa maana kwamba football video support mwamuzi anasimamisha mchezo kwa maana kwamba akihitaji kwenda kurudia ile challenge ambayo inakuwa inafanyika, sio? Lakini wale VAR yenyewe inamuita mwamuzi kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, nenda ukareview pale, umeelewa? Na kule kwenye room kuna kuwepo na watu ambao wanakuwa wanasimamia hizo VAR. Kwa hiyo tofauti na video support ambayo mwamuzi mpaka ndo asimamishe mchezo, alafu inakuwa ina limit ya matukio tofauti na VAR. Lakini kitu ambacho kingine nadhani bodi ya ligi TFF pamoja na Azam TV wanaweza kusaidia kuboresha huu mfumo. Azam kama ambavyo alihitaji kutoa burudani ya mechi zote Kwa maana kwamba kupunguza pia mechi za mchana, akaamua kuingia kwenye mpango wa kufunga taa za usiku, kwa maana kwamba mechi zichezwe usiku. Leo tuna zaidi ya viwanja vitatu vina taa, sio Kaitaba, kule Ruangwa pia, kana kwamba Namungo anapocheza Dodoma, KMC, unataa na viwanja vizuri. Kwa hiyo hata mechi zinaweza zikachezwa jioni pamoja na usiku, na bado sisi ambao tunahitaji kuona mechi zote zikichezwa, lakini ni haki pia kwa timu na matangazo kama Azam kumpa pia space kuweza kuonyesha mechi zote. Ndio kitu ambacho nadhani pia viongozi, bodi ya ligi, TFF pamoja na Azam wanatakiwa kuboresha zaidi, kuongeza kamera na hiki kifaa ambacho ni video support, ili mwamuzi, ili kuenda matokeo yote ambayo yalitokea engo fulani, engo hii, engo hii. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tuwape muda, tutazame, tufanye uchambuzi, lakini tuangalie namna ya kuiboresha wakati tunaitumia.
Edi, tumeleta video support kwa ajili ya kupunguza matukio. Tumeona last season kulikuwa na matukio mengi, lakini kwenye michezo miwili tumeona klabu kama Simba imeadhibiwa kupitia video support, kadi nyekundu mbili, lakini pia penalty ambayo walipewa timu ya Pamba jana. Malalamiko ambayo tayari yameanza, pengine tunaweza kusurvive na hii video support. Kitu gani kiboreshwe ili pia kuendana na mazingira ambayo tulikuwa tunayahitaji mwanzo?
Nadhani imekuja katikati ya presha kubwa sana, na ndio maana nasema kuna namna ya kuituliza presha na kuiendo presha. Ni kitu gani ambacho tumekiangalia kwanza kuipata hii teknolojia, lakini ni watu wa namna gani ambao wana operate pia kwenye hiyo teknolojia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza sasa hivi, wana hiyo exposure, wana hiyo experience pia ya kuweza kuoperate hiyo system ambayo sisi tunaitumia, lakini tunaiendesha kwa namna gani? Tuweke mapenzi ya kwetu pembeni. Mfano, kuna watu hata wanasema kwamba kadi nyekundu ya jana sio kadi ambayo alistahili kupata, lakini ukitazama ni kadi ambayo alistahili kuweza kuipata. Tumeona hata kwa wenzetu, hata kwa VAR, sio VAR saa nyingine inaamua matokeo ambayo sio, na ni VAR ambazo zinaendeshwa na watu, umeelewa? Na watu. Kwa hiyo nadhani tujaribu kuweza kuwaelewa, na hauwezi kuondoa matukio yote, huwezi kuondoa makosa yote, hata teknolojia ikuwepo. Tumeona hadi kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo hii teknolojia inapunguza makosa ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, ambayo sisi tunayaona baada ya kuona zile review, lakini mwamuzi hayaoni kwa sababu yanakuwa yanatokea pale na hayampi nafasi yeye ya kuweza kureview kuweza kujiridhisha. Lakini tuboreshe, bado ni mapema, tuangalie namna ya kuboresha zaidi. Watu wanao operate ile system ni watu wa namna gani? Nadhani tunahitaji shule zaidi. Wakati hao wanaendelea kufanya hivi tujifunze kwa wenzetu, na ni kipindi ambacho nadhani tungeleta sasa watu ambao tayari wana exposure, wakawa wakati hao wanafanya wakati huo kwenye ligi, kwa sababu tushachelewa, hatuwezi kusema tukapate shule sasa hivi. Wakati hao wanafanya hapo hapo wanawatrain watu ambao sisi kwetu tunaweza tukawaachia. Kwa hiyo Watanzania wapo, tulete watu kutoka nje ambao wanauelewa huu mfumo vizuri, wanaweza wakatusaidia, kwa sababu hata nimezungumzia setup yake, zile nyaya zinavyoonekana, meza ilivyowekwa, zile kompyuta, lakini wale waamuzi wanavyoenda sasa kuishambulia, kuangalia. Kwa hiyo tuweke katika mpangilio ambao utakuwa mzuri, na wenzetu ambao wanafuatilia kutoka nje, kwa sababu nimezungumza ni ligi ambayo unaona kama tunaanza kwenda kusajili wachezaji na makocha kutoka nje, means tunatengeneza macho mengi kuweza kuitazama ligi yetu. Kwa hiyo ligi bora inasifika kuwa bora, inaanzia kwenye hivyo vitu, miundombinu ambayo inaendesha ligi, viwanja ambavyo vinachezwa kwenye hiyo ligi na namna ambavyo tumeamua kuingia. Kwa hiyo tuingie, tuboreshe, tunaboresha zaidi kila siku. Kila siku kuna vitu vipi ambavyo vinakuja, na hasa unapogusia kitu kama teknolojia kwa sasa hivi.
Nashukuru sana.
Shukran.